Mtazamaji wa SDK Media, karibu katika kile kipindi chako pendwa cha Pambe za Uswazi. Na wana Uswazi bwana, leo sio kila siku tutakuwa mtaani. Leo tuko mtaani lakini ushuani, maduka kama yote, matelefoni, madera, wewe tu upendavyo. Na leo tuko pande za Mbagala bwana, nitakuwa na dada zangu hapa, tutapiga stories za kimaisha pia, na kuna ile challenge yetu ya pambe ya leo utaipata hapa hapa pia kupitia Pambe za Uswazi. Usisahau kuna mimi Zahra Omari na nitakuwa na dada zangu warembo wawili, tutaenda kuongelea mada mbalimbali za kimaisha, za mtaani, za nini hivyo. Karibuni sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante, tushakaribia.
Sasa hapa sijui nianze wapi, maana kote nipo na piskali. Si nianze huku, si nianze huku, ila wote pamoja nianze hapa. Dada unaitwa nani?
Naitwa Valentina Haule.
Valentina?
Haule.
Unatokea wapi?
Natokea Mbande Magengeni.
Dada hapa unaitwa nani?
Naitwa Miriam Herman.
Unatokea wapi na wewe?
Natokea Chamazi.
Sasa tuanze na Valentina. Unajishughulisha na kitu gani hapa Mbande?
Nipo najishughulisha na shughuli za uigizaji. Najishughulisha na shughuli za uigizaji, hivyo na kazi mbalimbali.
Na dada hapa unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi najishughulisha na shughuli za uuzaji wa keki.
Unauza hapa hapa. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka na keki yetu pambe leo.
Unaweza kuondoka na keki yako pambe kabisa.
Bwana, niko na mmoja ni mwigizaji, yuko kwenye tasnia kama sisi. Mwingine ni mtengenezaji wa keki. Ukitaka keki utampata dada Unatokea
Miriam. Mbande Made Sweet Cake.
Haya, ushindo wewe tu shoga yangu. Kote kule unapata keki yako na mna free delivery leo.
Hapana, sipendi.
Sasa bwana, tuanze na segment yetu ya kwanza ya mtaani kwetu. Niko hapa na dada zangu wawili hawa, tutapiga kuhusiana na leo tuko na mambo ya BFF haya. Si mnaelewa mambo ya BFF?
Tunaelewa.
Wewe BFF wako nani?
Miriam.
Na wewe Mira?
Fine.
Ni my BFF kabisa, maana kuna BFF au kuna BFF kabisa.
Yeah, ni BFF. Ndio.
Kwa hiyo nyinyi ni ma BFF wote wawili.
Ndio.
Sasa nyinyi hamjai kusnichiana
Hapana.
kwa namna yoyote ile?
Hatujawahi.
Kweli Miriam?
Hapana, hatujawahi kusnitchiana. Ni marafiki wa kitambo na tunapendana.
Urafiki wenu umeanzia wapi na lini ulianza?
Urafiki wetu umeanzia shuleni kwa sababu tulisoma shule moja. Kwa hiyo urafiki wetu ukaanza.
Na wewe Miriam?
Pia tumekutana shuleni, urafiki wetu ukaanza, ni toka shule tulikuwa tunapendana sana.
Valentina? Kuachana na nyinyi wawili, hamna marafiki wengine?
Wapo, lakini sio wa kudumu kama sisi.
Kwa hiyo nyinyi ndio mmedumu wenyewe. Mnajiita mapacha? Sasa hivi utajisikiaje kwamba Miriam hapa na Valentina? Mtajisikiaje kwamba nyinyi kwa nyinyi mkasnichiana, ni kwamba labda Miriam ukamsnitch mwenzako au Valentina ukamsnitch mwenzako, utajisikiaje?
Vibaya.
Kwa mfano labda akakuchukulia mtu wako, utajisikiaje? Au wewe ni BFF wako, si ndio? Sasa wewe utafanya nini?
Nitajisikia vibaya, nitalia sana, nitalia.
Utaishia kulia, chochote kumfanya hamna.
Sitaweza kumfanya kitu kibaya Miriam, ila nahisi urafiki utakuwa
Kwa hautamfanya chochote, hautampiga labda, manake bwana si unajua mchungu.
Najua siwezi kumpiga, lakini urafiki tu utaisha.
Hivyo tu.
Hivyo ni sina nguvu za kupigana. Haya, nitaendaje kumpiga dada yangu kibonge kajazia?
Hata inakuwaga haina uoga hiyo.
So
Unajua mtu anauma.
unaweza ukasema mimi naenda kupigana naye, afu yule kashakuzidi vigezo, kakuzidi nguvu. Na pia mwanaume sio kupiganiwa.
Kwa hiyo utamwachia.
Siwezi nikamwachia, lakini nitaumia ndani kwa ndani, lakini kumpiga siwezi.
Kwa hiyo kumwachia umwachie na kumpiga umpige.
Ila
Kwa hiyo bwana Onana unatamba naye.
natamba naye sana.
Hata kama atamchukua.
Hata kama atamchukua hapo atarudi.
Kwako Miriam. Ili unalionaje? BFF wako, shoga yako pambe mwenyewe, udugu wenu Wenyewe wanasema nini? Udugu kushoga kazi, udugu eka eka.
Jina letu.
Haya ndo kakuchukulia mwanaume tena. Unafanyaje?
Kiukweli siwezi kumpiga, siwezi kumkasirikia, ila tu nitakachokifanya nitaona tu kwamba rafiki yangu kipenzi nilikuwa namwamini, lakini kaamua kunisnitch. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi ni kumwambia tu bwana, urafiki uishie hapa, na kama ni mwanaume, kama ananipenda atarudi, na kama hanipendi basi, yani tugombane kisa mwanaume.
Nyinyi nishaona mnateteana. Yaani wewe umesema huwezi kumpiga na wewe unaambia huwezi kumpiga. Hapo mnateteana sio kweli. Kwa dunia hii ya leo tunaona vimbwanga vingi vinatokea huko, watu wanachukuliana wanaume, ile mtu mpaka Kigoma anamwekea. Alafu nyinyi mnaniambia yani mnaishia hivyo kweli jamani?
Hamna kitu kingine ambacho kitakachoendelea kunivuja. Kwa
Nikimwona nitamwekea taarabu na yeye akiniona ataniwekea anachotaka, taarabu, Kigoma, hivyo mafungu tutoka wenyewe.
Na kwako Miriam?
Mimi kwangu mimi kiukweli, yaani sina yale mambo ya Uswahili sana, si taarabu, si Kigoma kutambana, hapana. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya ni kusema tu bwana, tukae tu pembeni ya rafiki yangu, lakini kama ni mwanaume ananipenda atarudi, kama hatarudi sawa, ila urafiki nahisi hautoendelea.
Sasa na huyo mwanaume kabisa utabaki naye, maana ni shoga yako. Kwa nini kakuachia na kwa shoga yako? Hakuna unasema bado utaendelea naye mwanaume kweli?
Kuendelea na mwanaume itakuwa ni ngumu, kwa sababu kama mwanaume kaona ni wewe humfai, kaenda kwa rafiki yako, maana uko kabisa kuonyesha kwamba hakuhitaji. Kwa hiyo na yeye ni bora tu kuachana na huyo rafiki yako na hata bwana wako pia, japo sawa unampenda, lakini haina haja tu umwachilie, maisha mengine yaendelee.
Au sio? Miriam.
Mimi hapa jamani, akirudi jamani, kuna mawili ya kukubaliwa na wakataliwa. Kwa sababu gani? Kwa nini umeniacha mimi nimemfuata rafiki yako? Kipi ambacho anakosa huko aenda kwa rafiki yako?
Labda kuna mambo mambo hujampa.
Hey, kama yapi dada?
Unajua wanaume wanapenda vitu vingi. Pengine kuna vitu kaviona kwa shoga yako Miriam, tena kwako wewe bado hajavipata kwa haya nini Miriam ile nyama ibambi.
Inawezekana, lakini akiamua kurudi kuniomba msamaha yataisha, lakini ndio hivyo, sitamsamehe kabisa.
Siku hizi kuna ile falsafa inasema kwamba yaani bwana wako usimtambulishe kwa shoga yako. Wewe utamtambulisha bwana wako kwa shoga yako.
Ni rafiki yangu tayari, lazima nimtambulishe kabla hatujagombana, nitamtambulisha, ila baadaye hapana, inakuwa siri yangu ya moyoni.
Kwa nini kwa hii kuchukuliana wanaume hivyo hivi, unaona ni labda ni rafiki ama ni mwanamke ndo anashawishi au ni mwanaume tu mwenyewe na tamaa zake?
Mara nyingi huwaga inatokea ni mwanaume tu na tamaa zake, mara chache kwa mwanamke huwa anamtaka shemeji yake, lakini mara nyingi mwanaume tu ni ile tamaa yake. Ukiangalia labda mwanamke wake labda ni mzuri, hajakosa chochote kwa mwanamke wake, lakini unakuta tu ni ile tamaa tu, yaani na rafiki yake. Lakini sio kweli kwamba mwanaume anakosa kitu fulani kwa mpenzi wake, ila tu ni zile tamaa.
Siku hizi wakaka wanamuamia zao kwa mashuga mami ya wanaita. Waona nyinyi wadada labda hamna
Hamna, hatuna chochote sasa hivi.
mafurusi, hamna. Siku hizi wakaka wanataka kulelewa. Wanataka zao kulelewa, wasitake kukaa tena kuomba, sababu wanasema wadada wanachuna sana hela.
Kutokana na mazingira. Sasa yeye kashanifuata mimi, yaani kaja kuni approach mimi nakupenda, si kashabeba, anajua jukumu lake, anaweza kunimudu mimi kuvaa, mimi kula. Kwa hiyo vile anavyoniacha mimi anavyoenda kule, anakuwa ameona labda mimi namgasi sana, anaenda kule kulelewa.
Wanasema mnawachuna sana, ndio maana wanaamua ndio kwa mashuga dada, kwa mashuga mami.
Sasa alipokuja kunitongoza mimi, anajua ndio mimi mdogo mwenzie, lazima nivae. Simu ikitoka mpya nitataka simu, nguo imetoka mpya nitataka. Sasa yule sugar mami atamlea, mimi siwezi kukaa kimya. Fulani mimi nguo imetoka, unaona kama pale gauni ile mpasuaji hapa, na mimi nataka nivae niende bichi.
We.
Ndio maana anasema sisi tunawachuna na hatuachi kuwachuna. Kwa hiyo akitaka aende kwa mashuga mami, lakini hapo atarudi sisi ndo watoto 2000.
Wakitaka wabaki. Au sio? Huko nyuma ndivyo nawili.
Tulivyo nawiri.
Ila hapo.
Wewe uogopi?
Okay. Dada Miriam. Unaongeleaje wale dada ambao unajua siku hizi wadada bwana, hata kama ndio una mtu wako inabidi akuhudumie kwa namna fulani, akutekee vitu fulani fulani, lakini siku hizi bwana wadada wamezidi. Siku hizi kuna iPhone 16 hiyo imetoka. Naona wadada wanaenda kasi. Kila kitu wanakitaka wao. Wewe unaongeleaje dada namna wa hali hii?
Mimi nasema wadada wenye tabia hiyo ni tamaa, kwa sababu hizo iPhone inakuja kwanza, iPhone ngapi, iPhone ngapi ile ikapitwa na wakati, walikuwa wanailia sana ile, sasa hivi imekuja tena hii nyingine. Kwa hiyo yani mambo ya simu, si kuvaa, ni vitu ambavyo vinakuja na vitakuja vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi ni kuwashauri kama wasichana wenzangu, ukishapata tu mtu ambaye anakujali na ukimwambia shida zako kwa asilimia kadhaa anakusikiliza, basi ni bora tu tulie naye kuliko kuanza kuangalia kutafuta sijui nini na nini, inakuwa haipendezi.
Na siku hizi tumeona dada wengi kwa kitu hiko ndo wanaona wanahamahama sana kwenye wanahama kambi, yani wanaangalia mkata chumba huu hajaupenda anaenda huko kwa sababu ya mambo wanaona mwanaume anihudumiwa nini nini.
Ni kweli wanasema hivyo, ni kweli mtu ukishampata mwanamke na kumapproach na maana umebeba majukumu yake, lakini sometimes yeye pia ni binadamu, kuna kukosa. Kwa hiyo sio kila siku anaweza akapata. Kwa hiyo ikifika stage kwamba akikwambia kitu fulani hana, basi jaribu kuwa na ile roho ya kuvumilia. Mbona mara ya kwanza au mimi naweza
Unaweza?
Ni approach ndio unanipenda, kwa hiyo pambana na yale majukumu yangu. Nimekuomba vocha, nijibu sina, nikipata nitakupa. Unaona, mwingine unaweza kumuomba vocha ndio ikawa mwisho wa mawasiliano. Unaona hicho kitu, na ndio maana wanawake wanawaacha, kwa sababu mimi ushani approach ndio nakupenda, mimi najua sasa hivi nimeishiwa vocha, nakupigia simu, sina vocha hapa, dakika zilizobaki nimekupigia wewe, na nahisi zinaisha sasa hivi, nitakutumia. Anatokea sponsor, vipi poa, una vocha? Sina, anakuunga. Sasa wewe unampotezea, unamsahau, unaona.
Kwa tunaondoka na sponsor.
Alafu naenda na sponsor mapema sana.
Mapema sana. Bwana, wanapambe za Uswazi, leo niko na dada Miriam pamoja na dada Valentina katika tuko huku Mbagala bwana, nimewasaka mpaka nimewapata huku Mbagala. Hatuna mbambamba, hatuna shombovu, wana Pembe za Uswazi kokote tunafika. Ukiwa na jambo lako, ukiwa na shughuli yako mama, tupo wote tunafika, hatuna shombovu. Dada Miriam, kwa upande wako sasa, wewe boyfriend wako unammudu vipi? Kwanza una wanaume wangapi?
Oh, mimi na mwanaume mmoja tu.
Kweli?
Kweli na mwanaume mmoja.
Tukisema umtaje hapa jina lake utamtaja?
Yeah, nitamtaja ila siwezi kutaja jina lolote, nitataja tu herufi tu.
Au tena ndio unasema hasa kwa nini? Wewe una mwanaume mmoja umesema.
Yeah, na mwanaume mmoja, najiamini na mwanaume mmoja, lakini nikitaja nitataja herufi, siwezi kumtaja jina lolote.
Kwa nini herufi? Pengine labda anakuangalia huko sema wow, Miriam amesikia jina langu afurahie. Kwa nini usimtaje jina lake?
Hapana, nitamnini. Sijui nisemaje, hata kama ninaangalia lakini anajua kabisa nampenda yeye tu, hamna mwingine. Kwa ni yeye tu, sina mwingine.
Kwa namna hiyo kusikia huko hata una kwamba kuna mwingine labda ndio maana unaogopa kumtaja, mtaje tu herufi. Maana yake herufi unaweza kusema labda R wako wengi, pengine una Rajabu huko na mwingine sijui Loja, R watakuwa wako wengi. Kwa hiyo pengine ukitaja herufi akijihisi ni yeye, kumbe umewadabodesha hapo wawili kwa mmoja.
Hapana, inabidi tu aniamini herufi ni yeye tu, nikimtaja yeye ni yeye tu.
Tutaje basi herufi yake.
Herufi yake inaanzia na M.
M. Kwa hiyo mmechaguana double M.
Nimechagua njia ni double M.
Kwa nini?
Tumeona tu Mungu alikutanisha wenyewe tukapendana, ya ukiangalia majina yetu yote ni M. Kwa hiyo tukapendana hivyo.
Kwa upande wako dada Valentina, tuambie hapa, nikikwambia sasa hivi hapa nitajie mtu wako jina lake, utamtaja?
Kumtaja naweza, lakini naogopa
Unaogopa nini? Utamwiba?
watamuiba, na pia sijiamini sana kama niko peke yangu
Ha? Kabisa?
yeah, siwezi kumwamini mwanaume 100% 100% kwa sababu mimi nipo huku, ila nikitaja sehemu alokuwepo
Ha? Hey,
yeah, yupo zake Zanzibar.
yupo Zanzibar. Kwa hiyo jina lake usitaje. Hata herufi kama dada Miriam A. A na V au sio?
Eh, sana.
Haya bwana, huku M huku A, popote mlipo salamu zenu zimewafikia, wanawapenda sana. Lakini dada Valentina bwana amesema aamini, amkuamini kidogo, lakini sio mbaya kwa sababu mnapendana na ametaja sehemu ulipo, hamna noma. Bwana, wanapambe za Uswazi kwenye segment yetu ya mtaani kwetu inaishia hapa, hatuna la ziada. Nimekuwa na dada Miriam pamoja na dada Valentina. Tuendelee katika segment yetu ya pili ya pambe ya leo. Kuna ka challenge kidogo, nitawa challenge dada zangu hapa. Tumerudi tena katika segment yetu ya pili ya pambe ya leo. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, kutakuwa na challenge kidogo. Nitamchallenge dada Miriam pamoja na dada Valentina hapa. Hiyo challenge inahusu nini? Usitoke na usisahau kusubscribe, kushare na kucomment video zetu, na utufuatilie kupitia Facebook, YouTube pamoja na Instagram kwa jina la SDK_media. Utapata video zetu zote hapo, kila kitu tuko full tanki, hatuna mbambamba sisi. Na challenge yetu ya leo bwana, kwa dada Miriam na dada Valentina ni hapa. Dada Miriam, umesema una mpenzi kama ulivyomtaja hapo mwanzo, na herufi yake ni M. Dada Valentina hapa umesema herufi yake ni A. Sasa challenge ipo hivi. Mimi hapa nataka nyinyi wote wawili hapa, wewe umdipu huyo mtu wako na wewe umdipu huyo mtu wako, sawa? Alafu tuone yule nani wa kwanza atakayepigiwa yule. Tuone kwamba yaliyomo yamo mlioyasema kwamba mnawapenda wanawapenda kweli, yaliyomo yamo, au ndio ile unadipu tena utajua mwenyewe mpaka upige mwenyewe baadaye. Nataka nione leo hapa kweli watapiga. Haya, tunaenda na challenge yetu. Tusubiri majibu ya Pembe za Uswazi wana katika challenge yetu hii ya leo, katika pambe ya leo. Tunasubiri bwana M na bwana A, nani atakuwa wa kwanza kupiga? Au ndo handili handada, utajua mwenyewe kokote ulipo huko umedipu, Kocha atalipigia, tunaisubiri ya leo tuone yaliyomo yamo au maneno tu. Unadipu tu unakata. Tayari.
Tayari.
Naona majina mazuri, kuna my love, kuna nini haya. Ngoja tusubiri my love, my love kweli watapiga. Usisahau bwana kusubscribe video zetu ziende viral jamani. Jamani, my love amepiga. My love amepiga na amekuwa ni wa kwanza. Dada Valentina vipi?
Bado.
Kwa hiyo hapa kweli na nakumbuka ile kauli yako uliosema kwamba hauamini kama uko peke yako.
Ndio hivyo.
Jamani, kaka yetu umetuangusha. Tumejaribu kufanya mtu umetaja mpaka sehemu ulipo lakini umeshindwa kutupigia kweli. Haya ndio kwa mfano kapumpa na matatizo sasa inakuwaje?
Nipo kazini.
Unamtetea tena?
Simtetei kwa sababu nipo kazini.
Kazini ndio hata akiona vipi ni namna hiyo sipigi jamani, astuke kidogo, mtu wangu ana tatizo gani mbona kanibipu? Au ni kawaida yako?
Sio kawaida. Huwa nikimjibu anatetea ila
Unamtetea.
simtetei kweli jamani. Au nikupe meseji zake?
Sawa bwana. Basi basi basi. Jamani, kaka yetu umetuangusha, lakini sio mbaya sana. Dada amekutetea hapa, amesema upo kazini, hamna shida. Basi baadaye umpigie na ile kauli tuifute bwana, uliosema haamini kama uko peke yako, mpende.
Basi sasa hivi aamini mwanamke yupo kazini.
Kwa dada yetu Miriam bwana, ndo mshindi wetu wa challenge ya leo, kwamba amejibu na amepiga kweli, hana mbambamba mtu wake, amepiga ni dakika chapwa ameipiga. Hongera sana.
Haya, asante.
Kwa utamwambia nini baadaye?
Nitamwambia kama tulikuwa tuna challenge kidogo, ila nilikumisi nataka nikusalimie kidogo.
Bwana Pambe la Uswazi bwana, hatuna la ziada. Nilikuwa na dada Miriam pamoja na dada Valentina. Mpaka hapa hatuna la ziada, tulikuwa huku pande za Mbagala bwana. Uswazi lakini sio uswazi hivyo, ushuani kama nilivyokuambia mara ya kwanza, maduka manini. Japo kama kawaida hatuna jambo dogo, hatuna mbambamba. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Zahra Omari, bye bye.